Leo ni tarehe 9 Oktoba 2025. Hii ni MTV1 Online inakutangazia toka eneo la Uswahili. Jina langu Dr. Benitambwe Mkandirwa Walimete toka Goma, nitakayesimamia matangazo ya leo. Tunasikika toka mitandao mbalimbali: Facebook, Twitter, LinkedIn. Habari zetu zaanzia mjini Bunia mkoani Ituri ambako kwashuhudiwa mauaji ya watu wanane ambao wameuawa na waasi wa kundi la Codeco katika vijiji vya Chilu na Kogba vilivyoko kwenye kundi la Luvangire katika eneo la Djugu. Kulingana na jamii ya kiraia, watu hao walikuwa wakielekea shambani na walichukuliwa kimakosa kuwa ni waasi wa kundi la CRP kisha wakauawa. Habari kamili naye Costa Sambagalwa toka mjini Bunia mkoani Ituri.
Huko jimboni Ituri mtaani Djugu, hali ya wasiwasi imeongezeka baada ya mauaji ya vijana wanane katika groupement ya Luvangire, karibu kilomita 20 kaskazini mwa mji wa Bunia, mji mkuu wa jimbo la Ituri. Msemaji wa kundi la waasi wa Codeco IRDPC alisikika kwenye sauti zilizosambazwa mitandaoni akidai ya kwamba wamewaua wapiganaji wa kundi la CRP ya Bwana Thomas Lubanga, lakini jamii ya kiraia ya Luvangire yasema hiyo ni uongo mtupu. Shirika la raia ya Luvangire yasema ya kwamba watu hawa walikuwa wakitoka katika vijiji vya Chilu na Goba. Kulingana na jamii ya kiraia, mili yao ilipelekwa hadi Kalanda katika sekta ya Walendu Tatsi.
Ces gens sont tous les habitants des groupements Luvangire qui étaient partis au champ dans leur propre entité, sur la terre de leur propre ancêtre, au village Susudale, au village Chulu, au village Goba, tous des groupements Luvangire qui ont déjà été depuis bien avant endeuillés, détruits, massacrés et par les mêmes Codeco en provenance toujours de l'entité de Tats et de l'entité de Tants et ainsi de suite là. Alors, condamnons vraiment, nous condamnons ce comportement-là de ces IRDP, ces Codeco là, qui pourraient vraiment massacrer des populations qui ont même affirmé ils sont les habitants de Katoto. Là même affirment que non, ces petits-là qui affirment que non, voilà, il est épileptique, malade là, mais il est de Katoto là. Ou même il y a les éléments de Codeco qui affirment qu'ils doivent faire quoi? Ils doivent toujours les faire descendre, ils doivent toujours les tuer. Et ils les ont toujours tués. Vraiment, nous condamnons ce comportement-là. Est-ce que la justice ne pourrait pas faire son travail? Si réellement c'était les rebelles, ou même si c'était les populations ramassées, comme les Codeco se disent accompagnés, je ne sais pas la vision du chef de l'État, pourquoi ne pourrait pas se permettre peut-être de ramener cette population ramassée, ou soit ces gens-là ramassés, ou c'est dans la main de l'État.
Coordoneta wa jamii ya kiraia Bienvenu Lodi Augustin amelaani vikali mauaji hayo na kuitaka serikali kuchukua hatua.
L'unique entité de Djugu où il y a la paix totale qui règne, c'est le groupement Luvangire, et en particulier les Katoto. Mais aujourd'hui, si cette population-là peut être encore meurtrière, détruite, massacrée de la manière, nous condamnons ce comportement-là, nous le condamnons vraiment. Et nous condamnons aussi la manière dont leurs corps ont été mutilés, leurs appareils génitaux ont été coupés, leurs oreilles ont été coupées. Que dirais-je? Ils ont été exposés, leur nudité ont été exposées.
Shirika la raia huko inakumbusha kuwa Groupement Luvangire ndiyo pekee katika Djugu ambayo tayari imepokea mpango wa PDDRCS, ishara ya amani na maendeleo. Makabila za huko wanasihi sekta ya Walendu Tatsi na Groupement ya Loga kusaidia kurudishwa kwa mili ya waliouliwa bila masharti, kwa heshima na urafiki na amani kati ya makabila hizi mbili. Nikiripoti toka MTV hapa mjini Bunia, mimi ni Constance Mbagalwa.
Tukitoka Bunia tunarudi jimboni Kivu Kaskazini ambako chama cha haki za binadamu CRDH tawi la Ruwenzori wilayani Beni kinaiomba mahakama ya kijeshi kuandaa kesi za waasi kwa washukiwa wanaodaiwa kushirikiana na waasi wa Uganda wa ADF waliokamatwa katika mpaka wa Kasindi Lubiriha na kwa sasa wanashikiliwa katika magereza ya Kinshasa. Kulingana na mratibu wa chama hicho, wakili Merveille Sikwaya, kesi hizi zitakuwa na jukumu la kielimu zikisaidia mahakama na mamlaka za kijeshi zinazoshiriki katika operesheni za kuwasaka waasi kuelewa vizuri zaidi mtandao wa ADF na kupata taarifa zaidi. Anasikitika kwamba familia za watuhumiwa hao hazijapata habari zozote kuhusu wapendwa wao tangu walipokamatwa. Aidha, akizungumza kuhusu kesi inayoendelea mjini Kampala dhidi ya Jamil Mukulu, kiongozi wa waasi wa ADF, Merveille Sikwaya amefichua kuwa wanaharakati wa haki za binadamu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wanapendekezwa ahamishwe huku hadi nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako wapiganaji wake wamekuwa wakitenda ukatili.
Shirika ya kiutu CDH inaendelea kuomba government kupitia shirika ya ujasusi waweze Kufuatilia kesi ya wale ambao ni wao wanao tembea pamoja na ADF walioshikwa hapa Kasindi, waweze kusambishwa mbele ya umati ya watu ili iweze kuwa kielelezo na kuonesha watu ya kama haiwezekani kuweza kutumika pamoja na adui. Ndiyo maana hata kama wanafunga huko Kinshasa waweze kutolewa huko ili waweze kuja kwenye kesi ya hadharani ambayo itafanyika mbele ya raia na mbele ya watu wote, ili kila mtu aweze kujionea kwa wazi na kuona namna gani shirika ya ujasusi inafuatilia mambo ya ma terrorist, yani ma ADF ambao wanaua watu siku kwa siku, wanaunguza vitu vya raia pasipo kujua kama nani atalipa yale maafa, yani yale uharibifu ya vitu, magari, vitu vya kibiashara na mambo mengine.
Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Antoine Tshisekedi akanusha yote aliyosema kuhusu Paul Kagame, rais wa nchi ya Rwanda huko Doha, Qatar, na kuomba wajenge amani na usalama. Amesema hayo wakati alipokuwa akizungumza huko Ubelgiji ambako anahudhuria kwa kongamano la amani katika bara la Afrika. Mwalimu Dadi Salei, mwanasheria mwenye kujitegemea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ahuzunishwa na jambo lile, huku akisema kwamba Wakongomani wamechoka sasa na hali ya vita, wakihitaji amani ya kudumu.
Asante sana kwa swali. Ni kweli baada ya mazungumzo ya Angola, ya Doha, ya Washington, ya Nairobi na ya mafasi kadhalika, mpaka leo vita inaendelea, mpaka leo mauaji ya raia ya Kongo inakufa, mpaka leo nchi fulani zinapigana, ikakuwa Rwanda, Kongo, Uganda, Burundi na mainchi zingine zingine zinapigana Mkongo, na Wakongomani mali inaporewa na vitu haviendeke. Nafikiria kama mazungumzo yote ya kutoka nje ailete swali kabisa nzuri. Ni ya lazima serikali iwe na nguvu na raia. Ukafata mkataba ya Kongo nani yake ya tano, raia inapasha kujua kama nchi ni ya raia, haiko ya mtu na haiko ya watu fulani, ni ya raia nzima. Ni kusema kama kwa hii wakati tunajua kama kumekuwa watu mingi sana wanaingia mwi mchezo, wanaingia mwi yenye tunasema vita tangu zamani, ikakuwa Marekani, ikakuwa Europe, ikakuwa hata China. Unaona kulikuwa makompani amerikani ilikuwa accuse sawa ile makampuni sawa ma Apple na yake pillage strategique ya minerai kabisa ya Congo. Alafu vitu iko mingi sana mule ndani, na bengine banasema kama ni juba na wabaguza kuchanga hiyo yote. Tunaangalia kama mara mingi watu hawasikilizane juu kila mtu iko mungambo yake, mwingine anasema mie ni hivi tu na mwingine anasema mie ni hivi tu. Sisi kwa hii wakati na tangu zamani tulisema kama nyumba iko inalungula, moto inawaka, ya lazima haiko kusema nani iko na sheria na nani njo baba na nani njo mama, nani njo mtoto na nani njo alikula mingi au alikula kidogo. Ya lazima ni kusema watu wanaungana, wakongomani wanaungana waende kuzimisha moto, hata moto ikakuwa ilianzia kuchumba ya mtoto au kuchumba ya baba au kuchumba fulani, hata kufasi ya kupigia, inabidi batu yote banaungana baende kuzimisha moto, na hiyo njo inakosea mara mingi wakongomani. Wakongomani tunakuwa na leadership, ikakuwa leadership politique, leadership economique ya uchumi, ikakuwa leadership ya makanisa, ikakuwa leadership ya société civile, leadership ya vijana. Kwa mara mingi tunakuwa iko wote, kwa mara mingi tunakuwa na hiyo leadership mbaya yenye aijue kama tunabidi kuungana juu ya kumaliza vita. Kwao ni kila mtu anatafuta intérêt yake, ye peke abakie tu ministre, Abakie député, anapora mali ya raia, kisha raia inakuwa na umaskini. Sasa tena anakuya na hiyo hiyo mali nyalipora, anabakia ministre, gouverneur hii miaka yote, na tuko na plus ya 15 millions ya bakongomani banakufa, ndio tunaita hiyo genocost. Mais lakini kwa wakongomani wa moja na balidere bamoya kwabo ya lazima ni babakie na cheo yabo ya kusema biko na pesa ya kusema abo njo balidere kisi bana basemaka ba autorité morale ba benyao banapiganisha na bakia ministre na bakia député ima siku zote, na batu banaendelea kukufa na vita haipate kabisa solution ya mzuri. Donc kwa hiyo wakati hitaji yangu ni wakongomani kuungana, njo ya kwanza ile. Inabidi tumalize hiyo vita yote yenye iko nafanyikana, inabidi watu wajenge Kongo pamoja. Kongo iko kabambi sana, hakuna hata ethnie moya, hakuna hata tribu moya yenye itakamataka Kongo ayo yo peke. Ile njo kwenye mtu mwakatafuta kujidanganya, itakuwa mbaya sana, na maana anapenda tuendeleshe tena mumashida. Hapana, Kongo hakuna hata siku mwa tribu moya au ethnie moya yenye tabakie na dirige Kongo yo ayo yo peke na bengine bana disparaître, haiwezi wezekana. Bengine kama balamuke leo batalamuka kesho, kama balamuke après 50 ans batalamuka après 100 ans, na tena itakuwa mubaya, manake haitakuwa amani ya kudumu. Ya lazima zaidi kabisa ni sisi bakongomani tupate amani ya kudumu, na hiyo amani ya kudumu ndio itatuletea biashara, itatuletea development ya kudumu. Bila amani ya kudumu ni nguvu tufue na biashara ya kudumu na tukue kabisa na maendeleo ya kudumu. Ni bongo ile batu hawawezi kufikiria kuiyo namuna. Donc kwa hiyo wakati inabidi tujiconcentre, focus kabisa ya kuungana. Na lomba wakongomani wote tuungane, ni wito kabisa yenye natoka muroho natoka kwa bababu yetu. Tuungane wakongomani, tuungane. Kama atuungane tutakufa sawa raia kuba esclave ya utumwa. Kama wakongomani atuungane wote, hakuna hata kutosha mumoya pembeni. Kama wakongomani wote atuungane, tutakufa, tutaendelea kukufa na tutabakia batumwa mui inchi ya bababu yetu miaka na miaka tena zingine. Pamoja tujitegemee.
Ni hayo kwa siku ya leo, na karibu tena mara nyingine. Jina langu Dr. Binitambo Mkandiru Walimete toka mjini Goma, niliyesimamia matangazo haya.